Okay, mami, si uniambie mtoto mara ya mwisho ulikuwa umemwacha wapi?
Nilikuwa nimemwacha hapa kwa mploti.
Wapi we mama?
Hapa kwa mploti,
Wapi?
Wacha
nilikuwa nimemwacha
Wapi?
kumnini hivyo.
hapa kwa
Hapana,
Wacha
mploti.
wapi?
kumnini. Wacha kumfanyia
We unastahili hata kuhama,
Sasa wewe
hivyo.
unatuletea kelele hapa,
Peter, Ngai, Ngai, Ngai,
Hapana.
unastahili kuhama,
kimguu yangu.
Hapana, hebu mwache.
utafuta hadi huko.
Sasa unataka kumnini nini?
Nini wewe?
Ngai, Ngai,
Hebu keti hapa mami.
Nimekupea noti kiwame, ni nini?
Ngai, Ngai.
Sasa unampigia nini?
Ni nini anasema?
Unampigia nini?
Hiyo ndio kazi yako ya kutekia.
Ameuliza kuhusu mtoto.
Anapiga kelele, watu wanamnogongea hapa kila siku.
Ngai.
Sasa unamsukuma kwa nini?
Kila kelele, kila time ni yeye. Sitaki atahama leo. Leo utatoka.
Mwache. Si sasa unamsukumia nini? Si uachane na yeye madam.
Utatoka. Ni nini na wewe?
Yaani hata uogopi tuna record na ninaweza kupiga vibaya juu ya kumgonga.
Wewe ni nani? Unipige nini?
Hata unihurumii juu ya mguu.
Unipige nini? Unataka nini hapa wewe?
Staki ujinga.
Wewe, wewe.
Tunauliza kuhusu mtoto unaanza kuongea vibaya.
Wewe usiniambie mambo ya watoto.
Mbona unaongea vibaya?
Unaongea vibaya aje?
Hello beautiful people, welcome back to my YouTube channel. My good name is Wambui. To our new followers, don't forget to subscribe, hit the bell button, share, like and comment below. And to those of you who are new to this channel, karibuni, karibuni sana. To my loyal fans, thank you so much for the love and the support that you've been giving. I love you and I appreciate you. And my people, I'm here once again to appreciate you and recognize kwa wale wenye wamekuwa very supportive upande wa kutupigia simu na kuencourage Mama Bravo hapa. And to those of you who have been supporting financially, tunashukuru sana. Kuna some people who have been trying to kupiga simu at least kujua anaendeleaje. She's right now nimekuja kwa sababu she called me and anahitaji usaidizi, so nikaona there's no need of kusema tutaonana siku ingine, nikaona nikuje leo nisikie kenye anataka kutuambia, but nimempata kwa state mbaya. Hata nyi mkiangalia she's in bad state and we went to the hospital tukafanya check up, akafanyiwa check up and daktari akamwambia kuje the following day. So when we came again, kuna something happened akiwa tu kwake na akapata injury kwa mguu. As you can see right now she cannot even walk, like hawezi kutembea. Alipata injury kwa mguu wake wa hii mguu yenye mnaona hapa imewekwa bandage, ili dislocate hapa chini, ime dislocate and the doctors have given the medications. Sijui kama mami unaweza kuketi chini, utaweza kuketi
Lakini iko na uchungu.
au utaweza kuketi?
Haitaki kuwekwa mahali ati imenini sana.
Okay, I hope nani director ataweza kumnini akiwa hapo penye yako, because she cannot even sit. So Mama Bravo was beaten and ninataka kusema hivi, whoever is watching this video na unajua you were the reasons to why she's in this state, kwa sababu nilimpeleka hosi then kurudi the same night again, kurudi the same night again, people came and attacked her again, na aliumia hivi akijaribu kupotea. Hata tuko tumemaliza siku moja after kwenda hosi, akakuja akaattackiwa. So people who are behind this, kwa sababu hii ni sijui ni Rogers ule mtu wa deni ndio ametuma watu, ndio huyo alikuwa anajaribu kupotea akadislocate mguu and wamempiga vibaya, but nataka yeye mwenyewe ajiexplainie because pia mimi nimekuja nikashtuka kumuona in this state. Mami, unaweza salimia watu? Hebu salimia watu waambie unaendeleaje na unasikiaje.
Hai na karibuni sana. Mi yenye niko nayo ni maumivu ya hii mguu. Niliumia mguu nikikimbia, nikitoroka hao watu. Walikuwa wamekuja kunibishabisha usiku. Mi asubuhi yake nikaamka nikakimbia, saa nikaanguka hiyo mguu ikaachana. Niko na uchungu sana. Nasikia vibaya sana.
Pole pole. Na daktari alikuambia aje?
Daktari aliniambia nikanunue dawa. Zenye nilinunua tu za 150.
Ziko wapi?
Ziko hapa.
Ni hizi zenye umeweka hapa?
Ndio hizi.
Na si hizi ni painkiller sama?
Sa tu nisisikie uchungu.
Brufen. Ulinunua Brufen? Dawa zingine alikuambia ununue ziko wapi?
Sina pesa. Sina pesa ya kununua hizo zingine.
So maelezo ya daktari ilikuwa gani?
Aliniambia niende ninunue dawa ya kupaka, ile ya kushukua na za kukunywa, zile pure.
Okay.
Saa mimi sikuwa na pesa zingine, juu ya uchungu nikanunua hizi. Niache kusikia uchungu sana.
Iko na uchungu sana.
Iko na uchungu sana.
Other than hiyo mguu, mahali kuna mahali kwingine umeumia?
Nimeumia hata kifua nimepimwa huko hosi, kaambiwa niko nayo.
Kifua yani?
Kifua inauma.
Iko na shida.
Iko na shida. Halafu hii mkono hii venye nilianguka. Penye nilianguka ni venye siwezi toa nguo hata huku kwa mwili.
Kuna shida.
Niligwaruzwa penye nilianguka, nikagwaruzwa penye nilianguka.
Oh, umegwaruzwa hii side. Pole pole. Pole sana. Na hiyo nini yenye ulipatiwa ya dawa iko wapi?
Barua iko hapa. Ndio hii.
Hizi ndo dawa zenye uliandikiwa?
Niliandikiwa hizo.
Na katikati ya hizi tano umenunua mbili peke yake, which is Brufen. Ndo naona umenunua. Alafu kuna hizi tatu zenye ziko hapa hujanunua.
Sasa sina pesa.
Oh my God.
Hizo ziko na pesa mingi niliuliza. Hiyo ya kupaka na hizo zingine mbili. Nataka 1500.
Zote?
Zikiwa tatu.
1500?
Zikiwa tatu.
Okay. Na mguu akakwambia ni nini imefanya?
Ni kuachana.
Kuachana?
Aliniambia nirudi Monday aniangalie venye iko.
Yeah.
Kaa imeshikana.
So hata kutembea uwezi?
Siendi mahali. Hata kuenda kwa choo ni shida. Siendi mahali mimi. Naenda tu nikitoka hapa naenda kwa choo. Kukaa hapo hii mguu itaki kukanyanga.
Haiwezi kanyaga chini.
Yes, kona uchungu.
Na Rogers ule mbaba wa nini amekupigia simu?
Hajanipigia.
Hajakupigia simu? Na hao watu wenye walikuwa walikupiga walikuwa wanasema nini?
Alikuwa ananiambia ndeni.
Bado wanasema wanataka pesa yao.
Nilipe ndeni.
Ndio wao walikuja kukupiga. So najua Mr. Rogers anaweza kuwa na watch this video because clearly I know he's watching this video. Na it's high time now we report this case. It's high time we report this case. Ama tujue how we are going to deal with that person. Cause mi nilisema pesa silipi kulingana na venye mimi naelewa. Walikosa kutoa details ya pesa ambazo zinahitajika. Akakosa kutoa papers kuoneshana yes ni ukweli huyu mama alichukua pesa, na ilhali amekuwa akijaribu. Right now unamtumia watu wakuja wampige. Now it's on our side now to take these matters seriously. Like we are going to take the matters in our hands. Sasa mama kama huyu amekuja ameatakiwa kwake, amepigwa. What are we supposed to do? Mami, hebu jaribu kuketi chini tafadhali, tuone kama uta nini. Hebu ona mama kama huyu ako kwa uchungu. Uchungu, uchungu juu wamempiga hadi miguu. Ekelea tu hapa juu. Wamempiga hadi miguu. Hii ni mguu, amegongwa hadi ameumia. She cannot walk. You can see how much she's in pain. Na hakuna mtu amekuja kukuona kutoka hiyo siku.
Hakuna. Hakuna mtu nimeona.
Umejaribu kuongea na senior Dave?
Simu yake haingii. Simpati.
Kupika unapika aje sasa?
Sasa anapika aje mashida tu. Mashida tu.
Okay, uliniita niambie ulikuwa unatakaje?
Tu anataka tu unisaidie. Nisaidie niende ninunue hizo dawa, nirudi hospitali niangaliwe hii mguu, niende nitibiwe hiyo kifua. Mimi nikwambia mashida ni mingi. Yenye inanifuata ni mingi. Sasa mimi sina uwezo mwingine. Na nilikwambia hii nyumba mimi sitaki kuikaa. Juu huyo mtu atatumana tena. Sasa akitumana saa hii na siwezi kimbia. Niambie.
Nitakuwa shida.
Niambie tafanya nini?
I was not expecting to find this.
Ni sita.
Hii ni mbaya sana. Hii ni kitu mbaya sana. Na Mungu aliye mbinguni analipishianga watu wake. So the moment umedecide kuhangaisha maisha ya umma, kwani ni milioni ngapi ako nazo? Ama uko na pesa yenye uko nayo yenye inafanya washinda wamekufuata kila mahali?
Hapana.
She doesn't have anything.
Sina.
150 ndizo anapata na afford za kununua painkillers. These are hizi ni nini? Hizi hapa ni dawa ameandikiwa, haezi nunua. She cannot afford to buy medicine. Lakini bado unamtumania watu wakuje wampige surely. Hata kama ni una utu.
Monday niende hosi niangaliliwe hiyo mguu, anilipe dawa za kifua, nitibiwe. Siwezi tibiwa bila hizo pesa, niliambiwa hivyo. Kifua hakuna dawa nilipewa. Hakuna dawa nilipewa ya kifua. Niliambiwa niende nitafute pesa. Ndio nikapimwe, nipigwe picha, nipewe dawa, nikilipa.
Okay.
Saa mi naitisha tu usaidizi. Naitisha tu usaidizi mnisaidie.
Na venye nimekuuliza umeongea na wenye wanashughulikia kesi ya kijana wako Charles. Kwa nini?
Credit inakuanga na shida. Pata credit ni shida niongee na wao. Mi sijaiongea na wao.
Na ufikiri mtoto wako anaendelea?
Sasa mimi chenye nataka ni usaidizi. Watu wanisaidie. Sasa unaniuliza mambo ya Charles, mi hata sijui. Sijui nifanye nini. Sijui nifanye nini. Si nilikwambia baba yake alikuwa amenipigia simu nikakataa kuchukua. Akaandika message. Nataka turudi.
Ukakataa kuchukua.
Mi sikuchukua simu. Sikuchukua simu yake.
Yaani wewe wanakuandama pande zote.
Pande zote mimi ni sijui nihame Kenya. Naona nikihama kaa hii mashida inaweza niisha juu. Naona mguu sina. Iko na shida, siwezi enda mahali. Hata kibarua sasa siwezi enda, mi itakuwa nakula nini? Itakuwa nakula nini? Charles ndio huyo. Hata sijuangi anaendelea aje kwenye ako. Sasa itafanya nini yaki itafanya nini? Mi niko na shida mingi sana. Niko na shida mingi sana.
Hii ni mambo hata ieleweki.
Hebu wewe vaa hiyo kiatu yenye nimevaa saa hii. Unaweza fanya nini?
Ni ngumu, ni ngumu.
Mi niko na maisha ngumu sana. Na utanipeleka siku moja kwa huyo ndefu aniambie venye Charles anaendelea?
Unataka kwenda huko?
Eh, nijue venye anaendelea.
Si lazima kwanza apigiwe simu. Juu hatuwezi enda. Si unakumbuka the last time ulienda huko, ulienda ukamkosa.
Eh.
So lazima kwanza apigiwe simu. Kama kuna mahali watasaidia hata wao watu wenye wanakunini huku ama venye utapatana na kijana wako pia unataka kumuona. Lazima wapigiwe kwanza simu. Juu hatuwezi enda tu hivyo, si ndio? Na lakini pia huwezi enda ukiwa hii hali. Lazima upone kwanza.
Eh, siwezi enda nikiwa hivi na hii mguu. Lazima ipone.
Kuna watu wamekuwa wakisema ati uhamishwe huku. Sasa shida ni hata ukitakanga kumhamisha, unamhamishaje? We already paid rent here. Tukalipa hadi deposit. Every money yenye tulikuwa nayo tulitumia, pesa yenye yote mlipatiana, yenye mlisaidia nayo mkachanga, and we grateful by the way for what you did, because hii ni milestone. Tena tuko tunatarajia haya, si ndio?
Hatukuwa tunajua kaa kutakuwa hivyo.
Mimi mwenyewe sikuwa natarajia. Na kuna watu wanasema ati hatusikizi maneno. I've been reading your comments and to be honest, it's not an easy journey kufanya mambo yenye inaendelea, kusimama hapa, kuendeleza kazi, tena kuanza kutafuta nyumba Nairobi, ati Mama Charles ahamishwe aende Nairobi. We don't have the funds. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Hata ukisikia 150 ndizo ana afford kununua nazo dawa. Na ni dawa hata si zote zenye ameandikiwa.
Acha nirudishe hapa.
Umechoka?
Nimechoka, hiyo mguu imechoka sana.
Kuna a lot of things happening kwa huyu mama ambazo mimi mwenyewe sielewi. Like I told you, the doctors, hata wakati nilienda daktari walisema anahitaji facility mahali ambapo ataenda kuketi chini aongeleshwe. 'Cause kuna vitu zimemfanyikia ambazo hata mimi mwenyewe kuongea itakuwa ni ngumu sana kuongea. Umesikia amejaa vidonda huku, hata hawezi tuonesha kwa kamera. Juu ile design amepigwa. Amejaa vidonda kwa mwili. What should we do? It's very sad.
Hata kuongea ni shida. Ile uchungu nasikia. Nasikia uchungu mingi sana Wambui. Wewe huwezi jua kama nasikia uchungu. Wewe utaenda kunibaia dawa zingine?
Tutajaribu tuone ni aje venye kutaenda.
Juu hiyo mguu. Hiyo mguu inaniuma sana. Aki nisaidieni tu ninunue madawa. Niende niangaliliwe ni nini. Inaniuma sana. Hiyo mguu. Hebu nipee maji hapo nikunywe.
Nikuwekee maji?
Nikunywe.
Sawa sawa, wacha Na sasa najua pia unakunywa maji kama haujakula na uko na madawa.
Ni uchungu. Uchungu ndio mingi. Hata kukula ni shida. Uchungu ndio mingi.
Ndio hii maji. Hii mashida tu zitakuja kuisha, usijali. Ni sawa? Shida zitaisha.
Ukienda unipikie kauji.
Unataka uji?
Hiyo ndio inaweza mezeka. Kuna kitu ingine. Sisikii kukula kitu ingine.
So unataka kupikiwa kauji?
Nipikie kauji ukienda.
We, hii ni kitu mbaya sana. Mtu kupiga mtu, sasa itabidi hata nimemchukua nimemtoa kwa hii nyumba. Juu hawezi baki kwa hii nyumba tena. Itabidi nimemchukua nimeenda kukaa naye kwangu. Juu sasa hii ni maneno gani? This is very sad. Finding out that unaenda dakika 2 hivi kidogo wanapata wakati wa kuja kumpiga, kumfanyia venye vyote wanataka. Even the doctors wanasema asiachwe peke yake. What should I do? Mami, una watu wengine wa familia yako mtu anaweza kaa na wewe?
Kuna mtu anaweza kaa na mimi.
Hauna brothers wenye mtu ama sister ama watoto wa madada zako?
Si kila mtu ako kwake. Kila mtu ako kwake.
Hakuna mwenye anataka kuja kukusaidia?
Hakuna.
Na umewaambia vitu zenye unapitia?
Niliwaambia hawashughuliki. Sasa nifanye nini?
Wanasema aje?
Wananyamaza tu. Nikiwaambia wananyamaza. Sasa nifanye nini? Isipokuwa kusaidiwa tu na watu. Ndio naomba watu tu wanisaidie. Mi sina lingine.
Ni ngumu sana, ni ngumu, ni ngumu. Inakuwa ngumu sana kwangu. Mtoto wako ako wapi? Juu mimi nimekuja hapa sijaona mtoto. Mtoto ako wapi? Eh? Mama Charles. Mtoto wako ako wapi? Juu kutoka nikuje hapa kutoka asubuhi sijaona mtoto. Ako wapi? Eh? Unalia? What is not happening? Mtoto ako wapi Mama Charles?
Kuna siku mbili bila kumuona.
Mtoto wako kwani okay, mtoto siku Mtoto, okay, mtoto ako wapi?
Mimi sijui kwenye ako.
Na umekaa tu kwa nyumba na hujui mtoto ako wapi?
Sasa na siwezi enda, nitaenda kumtafuta wapi?
Alienda wapi?
Ako na siku 2 mimi sijui.
Na umekaa tu kwa hii nyumba na hujaniambia? Wait a minute. Tumekaa hapa hii masaa yote mami na hujaniambia ati mtoto una mtoto.
Mimi niko na mashida mingi, nilikwambia hivyo.
Hebu kaa tu chini vizuri at least nione, mi sielewi juu sasa hii ni shida ingine, mi sielewi. Mtoto ako wapi?
Mimi sijui.
Ulimwacha wapi?
Mimi nilikuwa nimemwacha hapa nikienda hosi na mimi sikumpata.
Mbona hukunipigia simu haki? Si nilikwambia kitu ikifanyika unanipigia simu.
Hii simu haina pesa.
Simu haina pesa. Si hata ili uombe hata ya landlord ama hata ya jirani. Mtoto siku 2 hujakaa hujui kwenye mtoto wako na mami uko kwa hii nyumba tu bado.
Sijui. Sijui kwenye ako mimi.